Watu wawili wameuawa katika kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet kwenye mashambulizi ya wezi wa mifugo.
Naam, katika shambulizi la hapo jana mtu mmoja alipigwa risasi katika kijiji cha Lameiywe, kaunti ya Baringo na nyumba kadhaa kuteketezwa moto.
Hii leo mtu mwingine ameuliwa katika kijiji cha Kaparsiran, kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet.
Ni Mungu alipatia sisi yote duniani, lakini hao wanataka kuchukua hii Kenya yote.
Hawa ni wakazi wa kijiji cha Lameiywe eneo la Mochongoi katika kaunti ya Baringo. Mashambulizi ya mara kwa mara katika eneo hili yamewalazimu kuhama kwao. Cha kushangaza ni kwamba wakazi hawa hawajui ni wapi wanakokwenda, huku shule nyingi zikisalia kufungwa licha ya kuwa mitihani ya kitaifa inawadia. Hapo jana watu wanaoaminika kuwa wezi wa mifugo walishambulia kijiji hiki na kumuua mtu mmoja, kisha wakauteketeza mwili wake pamoja na nyumba kadhaa.
Sasa sisi amepata shida, hata watoto yetu asome kwa hii watu, hata shule yetu nyingi imefungwa kwa hii watu. Sasa hatujui nitafanyaje.
Tumesikia uchungu kwa yale ambayo yametendeka hapa Lameiywe, Mochongoi.
Mkutano uliopangwa kufanyika hapa ulikatizwa ghafla na milio ya risasi wakati polisi wakikabiliana na wezi hao katika bonde la Kerio mita chache kutoka hapa.
Sasa yanama kwa na ng'ombe ile imebakisha, lakini nyingi au amechukua.
Viongozi kutoka eneo hili akiwemo Seneta Gideon Moi wamekashifu vikali mashambulizi ya kila mara na kutaka serikali kurejesha polisi wa akiba ili waweze kusaidiana na maafisa wengine wa polisi kudumisha amani.
Watu wamehama, watu wanaishi barabarani. Tunataka tuombe Red Cross wakuje watusaidie.
Tunataka ile vifaru yenye siko Kuki Kalman siletwe sisaidiana na sisi kufanya operation hapa.
Viongozi hao pia waliwalaumu machifu na maafisa wengine wa serikali wakidai kuwa hawafikishi ripoti kamili ya jinsi mambo yalivyo kwa ofisi ya Wizara ya Usalama.
Hata wale ambao wanakufa ama wanauawa na wakora, statistic yake haifiki. Kama ya saa hii nimesikia Matiang'i anastuka, ananiambia gavana, pole, nataka tuma helicopter saa hii. Ni saa ngapi? Naambia ni saa 9. So anataka kutuma sasa, na sasa wanafanya hiyo, ndio nimeambia ashike simu. Aseme inafika saa ngapi.
Wakazi wengi wanaendelea kuondoka huku wanaosalia wakiishi na uoga wasijue ni kwa nini serikali imeshindwa kukomesha wezi wa mifugo na mauaji. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.